Nitakuelimisha namna ambavyo unaweza ukaanza biashara kwa mtaji mdogo na ukakamilisha malengo yako yote madogo na makubwa. Haijalishi uko wapi kwa sasa. Labda wewe ni mwanafunzi ambaye hujui utakapomaliza chuo utaenda kufanya kazi gani. Yawezekana wewe ni mama wa nyumbani ambaye unatafuta njia ya kujiongezea kipato huku ukilea watoto wako. Inawezekana wewe ni mfanyakazi ambaye unabanwa sana na bosi wako na haujui ufanye biashara gani. Lakini inawezekana wewe ni mfanyakazi ambaye unaanzisha biashara miaka nenda miaka rudi, lakini zinakufa kwa sababu ya kukosa usimamizi. Labda wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye biashara yako ipo vile vile miaka nenda miaka rudi. Lakini yawezekana wewe ni mjasiriamali ambaye umefanikiwa na unatafuta njia zaidi za kuongeza wigo wa kipato chako. Kupitia video hii nataka nikutangazie kwamba leo utaweza kujua njia sahihi ya kuongeza kipato chako na kufikia malengo yako. Inakadiriwa ya kwamba Mwafrika wa kawaida anahitaji 400,000 tu juu ya kipato chake alichonacho kwa sasa hivi ili aweze kukamilisha malengo yake makubwa. Sio siri, katika ulimwengu tulionao sasa hivi, ili uweze kukamilisha ndoto na maono yako makubwa, huna budi ya kuanzisha biashara. Lakini ukweli ni kwamba kuanzisha biashara sio kitu kirahisi sana, kwani kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaambatana na kuanzisha biashara. Changamoto kubwa ya watu wengi ni mtaji. Watu wengi hawana mtaji wa kuanzisha biashara kubwa yenye tija. Changamoto ya pili ni usimamizi. Na wafahamu watu.